Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Yes, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukujuza, kukuangazia pamoja na kukusogezea yale yote ambayo yameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, pasipo kulisahau gazeti la Machinga, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Tanzania Yetu, pasipo kulisahau gazeti la Raia Mwema, gazeti la Majira sambamba kabisa na gazeti la Habari Leo, gazeti la Raia Mwema, pamoja na kutolisahau gazeti la Spoti Uelekeo sambamba kabisa na gazeti la Spoti Extra. Na moja kwa moja tuweze kuangaza habari hizi kwa kuweza kuzianza au kulianza gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club sambamba kabisa na wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika. Namuona Stefano Azizi Ki pamoja na Max Mpia kwa upande wa Yanga, lakini pia kwa upande wa Simba namuona mchezaji nambari 6, nambari 7 ambaye ni Onana pamoja na Mohamed Zimbwe Jehiara. Na habari hii inasema kwa mziki huu bora msije, kwa mziki huu bora msije. Onana Max Gumzo, yule kipa ambaye ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ameweza kupewa mkataba wa miaka 2, linadokeza gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Tanga ni tambo tupu, ubora ufundi kuweza kuamua dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa majira ya saa 1 kamili za usiku kunako dimba la Mkwakwani Tanga. Na namba 9 ni idadi ya ngao ya jamii ambayo Simba Sport Club ameweza kushinda toka kombe hili la ngao ya jamii liweze kuanzishwa mwaka 2021, huku namba 7 ni idadi ya ngao ya jamii ambayo Yanga Afrika ameweza kushinda tangu mwaka 2021 tangu hili kombe liweze kuanzishwa. Kwa lugha rahisi unaweza kusema Simba ameweza kushinda mara 9 kombe la ngao ya jamii, huku Yanga Afrika akishinda mara 7 kombe hili la ngao ya jamii. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nambari 7 ambayo ni picha ikimuonesha Onana ni mtambo wa mabao. Onana ambaye anasifika kwa kuweza kufunga na kuweza kutupia mabao mengi nyavuni, huku nambari 10 ni picha ya Stefano Azizi Ki, mkali wa mashuti. Azizi Ki mchezaji ambaye anafunga magoli mengi ya mashuti makali kwenye lango la mpinzani. Kurasa 21, kurasa 6 na kurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha vikosi vya timu zote mbili, Simba na Yanga, ambao leo hii wanashuka dimbani, na limeweza kudokeza kikosi hichi ambacho kinaweza kupewa kipaumbele kuweza kuanza. Na tukianza na kikosi cha Simba kikiwa chini ya kocha Robertinho mwenye umri wa miaka 63, Brazil huyu, wakitumia mfumo wa 4-2-3-1, nambari 1 akikaa Ali Salim akitokea Tanzania, nambari 2 akikaa Shomari Kapombe akitokea Tanzania, nambari 3 akikaa Noki Nonga Baka Varane akitokea Kongo, huku nambari 4 akikaa Maloni akitokea kule nchini Mali. Nambari 6, nambari 5 akikaa Shomari Kapombe akitokea kule Tanzania. Nambari 6 akikaa Mzamiru Yassin, huku nambari 7 akikaa Kanute, nambari 8 akikaa Chama, nambari 9 akikaa Jean Baleke, nambari 10 akikaa Kibu Dennis pamoja na Onana. Hicho ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na katika upande wa kikosi cha Yanga Afrika, mfumo ambao wao wanautumia ni 4231, kikiwa kipo chini ya kocha Gamondi mwenye umri wa miaka 56, raia wa Argentina huyu. Nambari 1 Igorini akikaa Diarra, lakini pia atakuwepo Lomalisa pamoja na Baka, pasipo kumsahau Mwamnyeto pamoja na mchezaji kabisa huyu ambaye ni Koklas ambaye ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, pasipo kumsahau Faridi Musa yupo katika kikosi cha kwanza, Ucho Mudathir Yahya Moloko, Maxi Mpia pamoja na Msonda ambaye atacheza nafasi ambayo alikuwa akicheza Fiston Kalala Mayele. Hicho ndio kikosi ambacho gazeti la Mwanaspoti limeweza kukitabiri kuweza kuanza katika mchezo huu wa leo dhidi ya Simba Sport Club wakikutana na Young Africa katika mchezo ambao utachezwa majira saa 1 kamili pale kunako uwanja wa Mkwakwani Tanga, ngao ya jamii fainali ikiwakutanishwa kwa mara ya kwanza Simba na Yanga katika uwanja wa Mkwakwani. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema utani wa jadi Simba na Yanga ulianzia hapa. Utani wa jadi Simba na Yanga uliweza kuanzia hapa. Arsenal yaanza na moto England 2-1 yapata matokeo hayo. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ngao ya jamii leo Jumapili ni Simba Sport Club kukutana na Yanga Afrika, lakini pia Azam FC kukutana na Singida Big Stars katika kusaka mshindi wa pili, mchezo ambao utachezwa saa 9 kamili za jioni kunako uwanja Mkwakwani Stadium. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Stephane Aziz Ki pamoja na Kibu Dennis, wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club pamoja na Yanga Afrika katika kuelekea mchezo wa ngao ya jamii ambao utachezwa majira saa 1 kamili katika uwanja Mkwakwani Stadium huko Tanga. Na habari hii inasema Simba Yanga hesabu mezani, Simba Yanga hesabu mezani, makocha furahia kukutana, waahidi Simba itanyeshewa. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Azam FC Singida kujiuliza, Azam FC pamoja na Singida kujiuliza, ambapo majira saa 9 kamili za jioni watacheza mchezo wa kuweza kutafuta mshindi wa nafasi ya tatu. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika City kumkosa tena De Bruyne, City kumkosa tena De Bruyne. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Simba Sport Club wamtambulisha kipa mpya kipa Mwarabu kutokea pale kunako kikosi cha FC Rabati ya nchini Morocco, apewa mkataba wa miaka 2, ahidi kuweza kufanya makubwa. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linadokeza Yanga Afrika bado hajaweza kukata tamaa kuweza kuinasa saini ya Simon Msuva. Yeye afunguka kwamba bado yupo free, hakuna timu yoyote ambayo imeweza kutuma ofa na akaweza kukubalika. Hivyo basi huenda akajiunga na kikosi hiki cha Yanga Afrika aendapo akaweza kufikia dau ambalo Simon Msuva analitaka. Katika ukurasa 23 ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Luis Jose Miquissone, na habari hii inasema Luis Jose Miquissone akijiweka sawa kuikabili Yanga leo. Luis Jose Miquissone akijiweka sawa kuweza kuikabili Yanga Sport Club katika siku hii leo. Ukurasa 7 wa gazeti la Machinga ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika Muhisani Mariam ajiunga na klabu ya Misri Kutokea Dodoma Jiji. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwenyekiti wa zamani wa Simba Chamshaha afariki dunia nchini India. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika refa Jones Rukia kuchezesha mechi ya leo Simba na Yanga. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika kipa wa Simba huyu ana balaa, afanya makubwa, lakini pia alikuwa golikipa nambari 1 wa kikosi cha FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuzingatia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa kimuonesha Shomari Kapombe pamoja na Mzize. Hawa ni wachezaji wa kikosi cha Simba na Yanga kuelekea katika mechi ya ngao ya jamii, mechi ya dabi ya Kariakoo ambako imeweza kuwakutanisha katika fainali ya ngao ya jamii huko katika uwanja Mkwakwani Tanga, ambako habari hii inasema Simba Yanga ni mechi ya kisasi. Simba na Yanga ni mechi ya kisasi, mechi ambayo itachezwa majira saa 1 kamili za usiku pale kunako uwanja wa Mkwakwani. Nani ambaye ataibuka na ushindi, nani ambaye atapoteza mechi? Lakini pia ikumbukwe Simba ameweza kushinda ili taji la ngao jamii mara 9, huku Yanga Afrika akishinda ngao ya jamii mara 7. Nani kuweza kuongeza idadi ya namba katika ushindi wa leo? Basi moja kwa moja mara baada ya dakika 90 ndipo ambapo tutaweza kujua nani ameweza kuandika rekodi mpya katika ushindi huu wa ngao ya jamii. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba yaleta mshindani wa Manula. Simba Sport Club yaleta mshindani wa Manula, ni golikipa Mwarabu ambaye ameweza kupewa mkataba wa miaka 2 kuweza kuwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba, akitokea pale kunako kikosi cha FAR Rabat ya nchini Morocco. Gazeti la Habari Leo linaandika Wolper atamba kuweza kuja na filamu ya mavazi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wakuu taasisi za serikali kukumbushwa michezo. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, lakini pia namuona mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, namuona hapa Onana, namuona Saido Tibanzoki za pamoja na Ali Salim. Lakini katika upande wa kikosi cha Yanga Afrika namuona Diarra, namuona Mkude pamoja na Mzize. Na habari hii inasema tukutane Mkwakwani, tukutane Mkwakwani, Simba na Yanga fainali ya ngao ya jamii leo hii Jumapili Agosti 13, 2023 uwanja wa Mkwakwani Tanga, muda ni saa 1 kamili za usiku ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hii na habari hii katika gazeti la Tanzania Yetu, habari nyingine inasema wakuu wa taasisi za serikali wahimiza kuweza kutenga bajeti ya michezo. Ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Yetu linaandika Simba yasajili kipa mpya. Hivyo mpaka sasa hivi Simba Sport Club wana magolikipa wanne, ukiachana na Aishi Salum Manula, Simba mpaka sasa hivi wana magolikipa wanne, ukijumlisha na Manula basi wanakuwa na magolikipa watano. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Tanzania Yetu, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha Mdude wa Chadema, lakini pia yupo Mwabukusi ambaye anashukuriwa na jeshi la polisi, na habari hii inasema sababu za Mwabukusi na Mdude kuweza kushikiliwa na polisi. Katika ukurasa 5 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Emmanuel Nchimbi aongeza joto la mabadiliko CCM. Dr. Emmanuel Nchimbi aongeza joto la mabadiliko CCM. Ujio wake nyumbani watajwa kuweza kuibukia ndani ya CCM. Serikali Mwananchi Mchambua kwa undani zaidi katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwaka 2005 ni mwaka ambao aliweza kugombea ubunge Songea mjini na kushinda. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika lazima ipigwe. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba na Yanga, na habari hii inasema lazima mtu apigwe Tanga leo hii. Saratani ya matiti inavyotesa mabinti, saratani ya matiti jinsi ambavyo inatesa mabinti, na ndoa za kisasa za ahadi kufa kwa kuweza kuzikana, ndoa za kisasa na ahadi za kufa na kuzikana. Katika ukurasa 12 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika Chadema ya komaa na katiba mpya, Chadema ya komaa na katiba mpya, huku saikolojia sababu za wanawake kuweza kukosa uaminifu katika mahusiano na ndoa zao. Katika ukurasa 7 gazeti la Tanzania Yetu, gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Mdude wa Chadema kama ilivyo katika gazeti lingine na Mwabukusi, na habari hii inasema Mwabukusi pamoja na Mdude wa Chadema mbaroni tuhuma za uchochezi. Ni baada ya IGP kuweza kutoa kauli kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanachochea kuweza kuendekeza mapinduzi. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linaandika waziri mkuu awageukia Mbogo uwezeshaji mafao kwa wastaafu, huku mkanganyiko matibabu bure ya malaria. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Yanga mahesabu mezani, mechi katika ukurasa 24 ni mechi ya Ngao Jamii ambako Simba na Yanga majira saa 1 kamili watakutana pale katika uwanja wa Mkwakwani kuweza kupiga nani ambaye ataweza kupata ushindi mara baada ya dakika 90 ndiko ambako taarifa hii tutaweza kuiletea kiundani zaidi. Mwapuchu azindua kitabu Safari na Mito Milima Mabonde maisha yake katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Abambwa Gesti akiwa na vipande meno vya tembo, Abambwa Gesti akiwa na vipande vya meno ya tembo katika ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha IGP na habari hii inasema IGP aanza kutema cheche, IGP aanza kutema cheche, Mwabukusi Mdude watiwa mbaroni kwa kutuhuma za kuweza kuchochea mapinduzi ya serikali, huku wengine walioshikiliwa na kupanga mapinduzi hayo waendelea kusakwa kote nchini. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Machinga sauti ya nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Dr. Samia apimwe kwa namba na maendeleo Biteko. Rais Samia aweze kupimwa kwa namba na maendeleo katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, kauli ya Biteko hiyo. Habari nyingine katika gazeti hili inasema wakili Mgongolwa achambua hukumu ya mkataba bandari. Wakili Mgongolwa achambua hukumu ya mkataba bandari katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shilingi bilioni 37 za Rais Samia kufufua mradi wa mwaka 1930 wilayani Hai katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mjema awaasa CCM kufanya siasa za kistaarabu, ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, sasa tuweze kuzingatia habari kunako gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema PCCF yapewa Maagizo 10 kuhusu wastaafu. PCCF yapewa maagizo 10 kuhusu wastaafu. Ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. SMZ yataka vitalu vya gesi na mafuta kunadiwa. SMZ yataka vitalu vya gesi na mafuta kuweza kunadiwa. Ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Thamani ya pato la taifa yafikia bilioni 142. Ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wanufaika 2062,927 walipwa trilioni 9. Thamani ya mfuko yaongezeka kwa asilimia 27. Ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kidato cha tano wapewa maelekezo kuripoti uhamisho. Ukurasa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Polisi yatia mbaroni wadaiwa wa uchochezi, yupo Mdude Chadema. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bodaboda watumiwa kumuua mwanafunzi wa kike aliyedaiwa. Bodaboda watumiwa kuweza kumuua mwanafunzi wa kike aliyeweza kudaiwa. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia, na habari hii inasema Samia apewe muda, Biteko asema Samia aweze kupewa muda. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, asema mbali na mambo mengi ambayo ameweza kufanya makubwa zaidi yanakuja, asisitiza yeye kama mbunge aliyofanyiwa jimboni kwake ni mengi, ila bado anaendelea kufanya. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kikwete asisitiza amani nchini za SADC. Kikwete asisitiza amani katika nchi za SADC. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chadema kususia nyimbo za Diamond. Chadema kuweza kususia nyimbo za Diamond. Mwenyekiti Bavicha asema amekuwa akiwarudisha nyuma kwenye harakati zao za kutafuta haki, huku jana kufanya tamasha la bure Mwanza wakao wao Chadema wanakongamano. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa, kiwango cha thamani ya uwekezaji PCCF cha fikia trilioni 7.98. Majaliwa asema kiwango cha thamani ya uwekezaji katika PCCF chafikia trilioni 7.98. Kurasa 22 wa gazeti hili la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simbachawene aeleza kubadilishwa mchakato kutawapa walengwa wa TASAF. Simbachawene aeleza jinsi ambavyo kutabadilishwa kwa mchakato ambavyo kutaweza kuwapa walengwa wa TASAF. Habari hii katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba asajili kipa mpya Mkameruni, ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Tanzania Yetu, ni kukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo ndipo chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Asante na kwaheri.